Nikabaki na mama, na mama pia ni mtu hana kazi, mi mwenyewe nijishughulikie, na unaona nikajishughulikia hadi secondary.
Leo katika makala yetu maalum tunaungana naye, ni mwimbaji, ni mwigizaji na vilevile ni mchezaji wa mpira wa miguu. Atakuwa anatuelezea kisa cha maisha yake. Ungana nami katika makala haya maalum. Jina langu ni Agatha Mwangi. Katika maisha kila mtu hukutana na changamoto tofauti zinazojaribu maadili, imani na uwezo wetu wa kusonga mbele na maisha. Makala haya yanaangazia maisha yake Shadrack almaarufu Sarkozy. Inaonyesha uvumilivu wake, azimio na uwezo wa kushinda vikwazo.
Okay, kwa majina naitwa Shadrack Kidake, my real name. Mimi kama msanii naitwa Sarkozy. I was born in Kitale, Moi's Bridge actually. Kulelewa nimelelewa Nakuru, that's my city. Lakini kwetu kabisa ni upande wa Vihiga County. Primary nilianzia pale Nakuru. Nikasoma primary hadi class 6, nikaenda Western Vihiga County, nikaenda nikasoma mpaka class 7, nikarudi tena Nakuru. So life yangu imekuwa ya masomo imekuwa ya kwenda Vihiga kurudi Nakuru, kwenda Vihiga kurudi Nakuru.
Anatusimulia hali ngumu ya maisha alizokutana nazo bado angali na umri mdogo.
Okay, kiukweli ni kwamba kulikuwa na divorce ya mama na baba, nikabaki na mama, na mama pia ni mtu hana kazi, so ikabidi ni struggle. Na mama pia ni mtu hana kazi, so ikabidi ni struggle sana. Huwezi amini ya kwamba nimejilipia fee kuanzia form 1 mpaka form 4. I used to skip classes, yeah, ndo nilipe fee. But I thank God right now niko hapa, nilimaliza form 4. But after form 4 tena my mom akakuwa mgonjwa. Yeah, kukuwa mgonjwa sasa ilikuwa what do we call stress. Stress alikuwa nayo nyingi sana. Yeah, kapata stroke.
Hata alipojiunga na chuo kikuu cha Laikipia ambapo alilazimika kuahirisha masomo kwa miaka 3 ili kuweza kujifadhili masomo. Katika chuo kikuu ameweza kujitosa katika usanii ambapo ameweza kurekodi nyimbo kadhaa. Anajitambulisha kwa mitindo wake wa kimuziki wa bongo na hip hop.
Udi na marash papa na nukia fiti kudunda kudonjo kuongana na mamorio. Hey bro, leo form joni gani? Hadi ngware leo kutafuna majani. Na kwa lojo nimesuka dem flani. Oi guy, nimelewa, oi guy, nimelewa, oi guy. Nilikuwa na interest ya mziki kuanzia kitambo when I was about 10 years. That's when nilikuwa na interest sana, lakini interest yangu kamili ilikuja nikiwa form 2. Mi naimba type nyingi sana za mziki. Naimba hip hop, naimba bongo, ama piano, watu wa Arbantone, I got you.
Sarkozy ni mfano halisi na kisa chake kinatoa mwanga juu ya changamoto zake, pia uwezo wake wa kujibadilisha hata wakati wa majaribio makubwa na ushindi dhidi ya mazingira magumu.
Natia bidii sana na nina imani ya kwamba siku moja nitakuja faulu. Sio mbali, miaka 2-3 hivi nitakuwa mahali at least. I just want to make my mommy proud. Yeah, nataka nikuwe mahali at least nipate hizo mali. At least ni surprise madhe, nimwambie yenyewe tumepitia shida.
Katika maisha huwa tunakumbwa na changamoto na ambazo hutupa fursa ya kujifunza, na ni vyema kuweza kukumbatia kila hatua ya maisha yetu.
Ungana nami katika makala maalum ya maisha yangu. Jina langu ni Agatha Mwangi.